الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وبارئنا من الشاهدين والشاكرين. ثم الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على من la نبي بعده سيدنا رسول الله Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, ikiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bado na tunaendelea na siku zilizokuwa na baraka na rehma na maghfira na itqu minan nar, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunashuhudia siku ya 11 kuingia 12, tunakwenda 13. Tutashtukizia Ramadhani imemalizika, lakini hatujui tulichokifanya katika siku za baraka kama hizi ni kitu gani. Katika Ijumaa iliyopita tulizungumza kwamba kuna nafasi kubwa moja adhimu sana kwa yeyote mwenye kufunga, nayo ni hadithi ya Mtume pale aliposema lisaimi da'watun la turad, mfungaji anayo nafasi ya dua ambayo inafunguliwa milango ya mbingu na inakubaliwa. Lisaimi da'watun la turad, mfungaji ana maombi yasiyorudishwa, ana dua inayokubaliwa moja kwa moja. Tukahimizana kwamba nafasi hii tusiipoteze kwa hakika, wakati wowote iwe unamuomba Mwenyezi Mungu. Ndio maana Bibi Aisha alimuuliza Bwana Mtume katika huu mwezi wa Ramadhani, huwa usiku wa cheo, nikibahatika labda nikahisi kwamba leo ndiyo yenyewe, nifanye nini? Dua gani niombe? Ndio akamwambia maneno ambayo kila wakati tunayarudia rudia, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ni dua amma kamila shamila, ni dua iliyokusanya, dua ambayo inagusa pembe zote za mambo ya kheri, ambayo unatakiwa kila wakati uwe unaitumia ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutakabalie dua yako. Na muomba Allah atutakabalie dua zetu. Lakini pia kuna hadithi ya Bwana Mtume ambayo tutaondokea nayo leo katika darsa yetu. Bwana Mtume anasema thalathu da'awatun au thalathu da'awatin mustajabatun, kuna dua tatu ambazo zinakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Hunaka thalathu da'awat mustajabat, ziko dua tatu aina tatu, au dua kutoka kwa watu aina tatu. Dua hizi zinakwenda moja kwa moja. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wenye kukubaliwa dua zao. Anasema Bwana Mtume, dua ya mwanzo duaul mazlum, dua ya aliyedhulumiwa. Ogopa kumdhulumu mtu alafu akanyanyua mikono akamwachia Allah. Dua hiyo mbaya sana, na kwa sababu Mtume anasema yaftahu Allahu abwaba as-samai lihadha ad-du'a thumma yaqul ayuha al-mazlum wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Mwenyezi Mungu baada ya kuifungulia milango dua hiyo ya aliyedhulumiwa, wakati huo aliyedhulumu anacheka, wakati huo aliyedhulumu anatumia alichokidhulumu, anajigamba, anasema sisi ndo watoto wa mjini, tumemuona mmoja mtu falafala hivi, tumemzingua, tumemuingiza mjingi, tumemfanyia mambo ambayo hatosahau. Pengine ni wawili watatu wako huko wanajipongeza kwa dhulma waliofanya, wanapongezana. Anasema tanamu ainuka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu llahi lam tanami. Wewe umelala uliyedhulumu, sababu siku ile una usingizi mwanana kabisa, kwa sababu umetia kibindoni pesa za dhulma. Hata usingizi siku ile unaulala mzuri. Walmadhlumu muntabihun Lakini uliyemdhulumu halali kwa sababu ya dhulma aliyofanyiwa, yad'u alaik, anakuapiza. Wa ainu llahi lam tanami, na Allah halali anapokea maombi ya waja wake. La tadhlumanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu yarji'u uqbahu minan nadami. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami. Tanamu aynuka walmazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanami. Asema usidhulumu ndugu yangu, una uwezo wako wa kutafuta, tafuta. Una akili ya kufanya biashara, fanya biashara. Una nguvu za kufanya, fanya, lakini usiingilie haki ya mtu ukadhulumu. Dhulma Mtume ameisifu vipi? Adh-dhulmu dhulumatun yawma al-qiyama. Basi kutoka leo ulichodhulumu rudisha, uliyemdhulumu ombe samahani, kwa sababu kama atafungua mdomo wake aseme ya Rabbi, fulani alichonifanyia na kuachia, amenidhulumu. Lakini iwe umedhulumiwa kweli, isiwe viatu vyenyewe na wewe umeiba msikitini, sasa wengine wamekuibia, unasema ya Rabbi aliyenidhulumu, na wewe utakuwa miongoni mwa hao waliodhulumu. Hiyo dua itakuwa inakuhusu wewe. Qur'ani mara nyingine inamlani mtu wakati mwenyewe anaisoma. Rubba qari'i alqur'ani yaqra'u walqur'anu yal'anu, unasema ala la'natullahi ala adh-dhalimin, laana ya Mwenyezi Mungu iwathubutikie madhalim. Wa huwa dhalim, na yeye ndiyo mmoja katika madhalim. Kwa hiyo iwe ni haki yako, iwe ni haki yako uliodhulumiwa, basi muachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unaweza kupapatua ukapata haki yako, pata. Unaweza kujinasua ukarudisha haki yako, jinasue. Umeshindwa nguvu, muachie ahkamul hakimina subhanahu. Leo watu wanaishi katika bahari ya dhulma, kila upande ukigeuza shingo huko dhulma imeenea, imekuwa imetuzunguka. Alafu mtu anakuambia utapata cha halali wapi? Siku hizi kuna halali. Anasema, anajipa moyo, siku hizi mtu ataishi bila ya riba, siku hizi mtu ataishi bila ya kuzini. Anajipa moyo kwa sababu waonekane anachokifanya ni sawa tu. Hapana. Basi duaul mazlum, tahadhari sana na dua ya mwenye kudhulumiwa, hata ikiwa si Muislamu. Fa in kana kafiran fa alayhi kufruhu, yeye atajua na mwenyewe na ukafiri wake kwa Allah, lakini maadamu ni haki yake, useme da, makafiri sisi tunawadhulumu tu, hawa bwana hawaabudu, hawasali, hawafanyi chochote. Ala, ukuambiwa ukawadhulumu, lakini kufuru yao na ukafiri wao, wao na Mola wao. Na ndio maana tunaambiwa tuchunge sana Waislamu, tuishi na watu vizuri. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wasahibi bil jamb wa ibn sabil. Hawa wote tumeambiwa tukae nao vizuri, tumwabudu Allah, tusimshirikishe na kitu chochote, na tuwafanyie wazazi wetu ihsani, tuishi nao vizuri, na jirani wa karibu. Jirani wa karibu nani? Muislamu. Sahibi biljam, sahibi biljam ni jirani ambaye si Muislamu. Ukuambiwa ukae vizuri na majirani yako Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu kama ni Mayahudi au ni Manasara, ni Wakristo, unatakiwa ukae nao vyema. Haki ya ujirani wanayo, na wewe unatakiwa uwaonyeshe mfano mpaka uone kweli dini yako ni dini ya kusamehe, ya kustiri, ya kufanya watu wote ni kitu kimoja, wasilimu watu kwa sababu ya Uislamu wako, na ndio Waislamu wanatakiwa wawe hivyo. Wasahibi biljamb, ulama tafsiri wengine wanasema ni msafiri au mgeni, akija kwako mpe haki dhiafa. Na jirani yako sio yule aliyokuwa nyumba hii tu au nyumba hii au karibu na wewe, hata kazini mnaofanya kazi pamoja, mnaodumu pamoja, wakati mwingi mnakaa pamoja, wale wote ni majirani. Na huyo ulokaa naye hapo pembeni kwako, huyo huyo ni jirani yako. Hapo sasa hivi ukipotelezewa fahamu, presha ikipanda, ukidondoka, wa kwanza utakayemdondokea na kumwegemea nani?
Ni huyo jirani yako. Hebu mgeukie, mwambie wewe ndo jirani yangu. Mgeukie, mpe mkono, sio maskhara. Wewe ndo jirani yangu. Huyo anaweza akakufanyia mambo makubwa, hujijui wewe mwenyewe, lakini huyo ndo mwenzako. Na hivyo hivyo ndivyo unavyotakiwa kuishi. Mtu wa kwanza kabla ya mamako aliyokuzaa wala babako atakaye kuokota na kukupeleka pahala pastara ni huyo aliyokuwa karibu na wewe kwanza. Sasa Uislamu umekwambia mpe haki jirani, haki zake hizo unazijua. Mtume sema la zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarith. Jibril kila siku anakuja ananihusia, kaa vizuri na majirani zako, mpaka nikadhani jirani atakuwa miongoni mwa warithi wangu, nikifa atanirithi, kwa jinsi nilivyokuwa nikihimizwa. Leo katika watu waliokosa thamani ni majirani, kwa sababu ndio tunawatukana, ndio tunawasengenya, kwa sababu tunaishi nao, ndio tunawabughudhi, ndio tunawaumbua, haki zao hawazipati hata zile za salamu. Basi Uislamu wetu tutizame upya nao. Ndio dua tatu hazirudi: duaul mazlum, dua ya mwenye kudhulumiwa, wa duaul musafir, na dua ya mwenye kusafiri. Kama mtu anasafiri pia aombe dua, asiache tu safari ikawa inakwenda tu, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Anayo nafasi ya kuomba dua ambayo hairudi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wanasafiri sema la tansana biduaik, usitusahau kwa dua zako. Ya ukhayya, ndugu yangu we, unapokwenda we ni msafiri, kama anakwenda umra, anakwenda wapi, safari zake za kheri, basi la tansana, usitusahau, kwa sababu dua yako wewe ni dua makbul. Kwa mtu kama anasafiri apatilize wakati ule amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa duaul walid, na dua ya mzazi, katika lafdhi duaul walid ala waladihi, na dua ya mzazi juu ya mtoto wake. Dua ala ni maapizo. Baba mzazi au mama anapomwombea mwanawe, asizoezoee mtu baba au mama kumwapiza mwanawe, mwana khizaya we, mwana haramu we, mwana kuangamia we. Ataangamia we, kwa sababu mdomo wako wewe siwa kama mtu mwingine. Mzazi, muombee mtoto wako istiqama na sadad na saada na kheri, sio amekuudhi kidogo unamwapiza, atakwenda kombo maisha yake. Hizi dua tatu hizi ni dua kubwa sana, lakini katika dua tatu hizi mi nimependa leo biidhnillah, kwa uwezo wa Allah, tumzungumzie huyu musafir, kwa sababu ndani yake kuna darsa nzito ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Katika safari tulizungumza katika darsa iliyopita katika msikiti wa Mlandege kwamba safari ina faida zake. Safari ina faida zake. Ndio maana Imam Shafi akatoa zile abiyat akasema, safir fa fil asfari khamsu fawaidi, safiri kwa sababu ndani ya safari kuna faida tano. Akazitaja: tafarruju hammin wa iktisabu maishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidin. Ukisafiri utaondoa ghamu, majekejeke katika moyo, ghamu na hamu na huzuni zitaondoka kwa kusafiri. Na iktisabu maishati, kuchuma, kutafuta life inapatikana. Safiri utapata maisha katika maisha yako. Wa ilmun, safiri utapata elimu. Wa adabun, safiri utapata kujisomesha adabu kutokana na civilization na hadhara ya watu wengine unaokwenda kuwaona huko. Wa suhbatu majidin, na kuna mambo matukufu mengi katika tamaduni na watu unajisomea pale unapokwenda tu kusafiri. Ndo Allah anasemaje katika Qur'ani kutuhimiza tusafiri safiri, twende tutembee tembee. Mahimizo hayo katika Qur'an, qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin. Tembeeni katika ardhi, safirini katika ulimwengu, mutizame mwisho wa wale waliomkanusha Mwenyezi Mungu. Kisha semaje?
Hadha bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatun lilmuttaqin. Huko kusafiri kuna ubainifu, kuna huda, kuna uongofu, kuna mauidha, lakini lilmuttaqin. Kuna bayanu linnasi jamia, lakini kuna hudan wa mauidha lilmuttaqin. Kuna mambo makubwa katika safari. Kwa hiyo yeye mwenyewe Imam Shafi aliiona kutanakal kwake, kurudi huku kwenda kule, faida kubwa ilipatikana. Ndio maana akasema inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu in sara taba in saha taba wa in lam yajri lam yatibi. Mimi nimeona kusimama kwa maji ndiyo kuharibika kwake, lakini kutembea kwake ndiyo kusafika kwake. Inni raaitu wuqufa almai yufsidu, yani wewe unavokaa pahala pamoja tu, Unguja ni Unguja tu, Pemba ndo Pemba tu, uko pale pale, huendi pahali, ni kama maji yaliyotuama. Na maji yakituama pahala pamoja ndio ule uchafu unarundikana pale, lakini maji ya kutembea yanakuwa safi, yanaweza yakatumika kwa sababu yanakwenda. Ndio sema inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatub. Washamsu, na hili jua unaloliona, lau waqafat fi falakin daimatan lamallaha nnasu min urbin wa min ajam, kama lingesimama tu pahala pamoja halisafiri watu wangelichoka, lakini ndio maana linasafiri, ndio maana kila wakati tunalihitaji na lina vitamin ambazo ni muhimu sana. Kwa hiyo safiri, huyu msafiri huyu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amemweleza, lakini ndani ya mafungamano ya maelezo ya Bwana Mtume kuna masomo. Sasa hayo masomo ndio tunayoyatafuta sisi. Anasema Mtume, as-safaru qit'atun min al-adhab. Hii ni hadithi ya Mtume. Safari ni kipande katika adhabu, ni punishment. Safari ni adhabu. Zamani walikuwa wakiniambia, bwana, unaenda Nairobi kesho, nilikuwa nafurahi, utaenda Mombasa, utaenda wapi? Lakini siku hizi nasafiri kwa dhiki sana, kwa tabu sana. Na unafunga safari nyingine huziendi, kwa sababu sasa umejua. Ulipokuwa mtoto ukiambia leo utapanda boti, wewe unajua tukupanda boti. Nitapanda ndege leo, naona kupanda ndege tu. Lakini itafika wakati mtu anakupa hela na tiketi na kuambia nenda New York, unaambia sina haja. Sasa safari ni adhabu. Watoto hawajui haya, na ndio maana tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa hatufahamu. Lakini sasa hivi msifikiri mtu anasafiri kwa kutamani, kwa kutaka. Ushasafiri yale ya elimu umepata, ya faida nyingine umepata. Kuna wakati unakaa hutaki safari aina yoyote. Ile maji kuyavuka taa yakiwa kwenye beseni unaogopa. Na sasa ushachoka. Kwa sababu mbona nilikuwa baharia mimi, nilikuwa hivi. Unajua mambo mengi. Lakini sasa Mtume anasema katika falsafa ya huyu msafiri na safari, as-safaru qit'atun min al-adhab. Unajua kwa nini mara nyingine unakatiwa na ticket na unakataa kwenda? Safari ni sehemu ya adhabu. Mtu akikwambia safiri au ukisafiri huwa ni adhabu ndani yake, ni punishment. Mmoja katika masahaba anasema, nisingemsikia Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab, basi mimi ningesema al-adhabu qit'atun min as-safar. Yani angeibadilisha vipi? Mtume akisema as-safaru qit'atun min al-adhab, mimi nasema al-adhabu qit'atun min as-safar. Kaifanya hii ndio masdar, maana ya adhabu kubwa. Hii safari ni sehemu tu ya adhabu, ya adhabu ni sehemu ya safari, kwa sababu kuna uzito ndani, kuna mambo ndani. Siku nyingine nilisafiri kutoka hapa tukwenda Burundi, nguvu ziliniishia na niko peke yangu kwenye ndege, yani kiti sina mwenzangu, nguvu zikaniishia, pressure ikashuka kabisa, na sijui sababu, nafikiri ilikuwa kwa sababu ya kufunga. Nikawa naona nakufa sasa, napoteza nguvu, alafu fahamu inapotea kidogo kidogo.
Mpaka unaona unashindwa, unalala. Unaweza ukalala hata chini kwenye sehemu ya kupita, kwa sababu hakuna tena la kufanya. Basi baada ya muda tena unaona nguvu zinarudi. Hii yote ni kwa sababu ya madege unayoyapanda. Usidhani kuna raha ndani yake. Kichwa kinauma, mgongo unauma, na adhabu ni ile ile aliyoitaja Bwana Mtume. Ndio maana ukaambiwa wenye kusafiri wasifunge. Faman kana minkum maridan au ala safar faiddatun min ayamin. Umeona maana ya kwamba wasafiri wale, kwa sababu ni adhabu yenyewe, safari ni adhabu. Laisa min albirri siyamu fi safar, si katika wema kufunga huku unasafiri. Ukijiona huwezi kula, utakuja kulipa baadaye. Ala kulli hal, Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu katika adhabu. Kwa nini? Anasema yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa naumahu. Hii safari humnyima mmoja wenu kula, kunywa, kulala. Inamnyima, anamweka katika mazingira, kula kwake inakuwa tabu, kulala kwake inakuwa tabu, kunywa kwake inakuwa tabu, anakuwa katika tabu, dhiki kwa sababu ya safari. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, sentensi ya mwisho hii ambayo ndio mahala shahid tunataka tuichukulie ndani yake ukumbusho na masomo, anasema faman qada mihnatahu, faman qada waqtahu au maqsadahu, fima maana alhadith, atakaye maliza lengo lilomfanya asafiri, falyuajjil ila ahlihi, afanye haraka kurudi kwa watu wake. Kipande cha mwisho hiki, nilipokuwa napekua pekua kitabu cha hadithi, kimenifanya leo nisimame wakfatan kwa kufikiria mafunzo ya Bwana Mtume ndani ya Waislamu. Atakayemaliza makusudio yake ya safari, yani asikae muda mrefu huko, falyarji ila ahli, tena falyuajjil, yani liyasra, afanye haraka. Sar'an ma yuajjil, akimaliza tu, nimeenda huko kwa sababu kadha, sasa umemaliza, irji ila ahlik, bal isra birrujui ila ahlik, fanya haraka, rudi kwa ahli yako. Ahli ni mke na ahli ni watu wako. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Watu wako wa karibu sana ambao umekuwa very much concerned nao, mke wako ni nambari moja, ukiachia mbali wenye haki zilizokuwa kubwa zaidi kama mamako, ambao wamekuwa wewe wanakuhusu moja kwa moja katika baadhi ya mambo fulani fulani. Katika kuifikiria sana hadithi hii, nikaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa kuna moja katika mafunzo mengi ambayo nimeyaona anatufunza. Moja ni ile kuziheshimu hisia za mke wako, an tar'a shuura zawjatik, kuchunga hisia zake mwenzako nyumbani. Naona wengi hapa ni vijana wadogo. Wangapi wameoa hapa? Mnaona ni dhambi kuoa? Wengi hawajaoa, unaona hata Achudi bado hajaoa. Lakini hii hadithi inawahusu zaidi waliokuwa na mke. Haya mazungumzo ambayo tunayazungumza yanawahusu zaidi waliokuwa na wake majumbani. Na wale vijana kama hawa wadogo wadogo hawa watajifunza kutokamana na hadithi hii haqqun min huquqi zawjiyya, yani haki miongoni mwa haki za ndoa. Katika haki hizi za mume kumfanyia mke wake, an yar'a shuura zawjatihi, ulama ulfiqhi wamezitaja miongoni mwa haki za msingi mume kumtendea mkewe.
Ni kuchunga hisia zake, wa alla yajrahaha, na asizijeruhi hisia za mkewe. Maana kujeruhi hapa, usidhani unakamata kisu unazikata hisia zake, feelings zake, mawazo yake, maono yake. Kuna vitu vinajeruhi zaidi ya kisu na panga. Mdomo, ulimi, majeraha yake ni makubwa sana. Kovu zinazosababishwa na ulimi na mdomo hazipoi, zinapata nafuu tu kwa sababu ya yale ambayo yanatoka. Anasema inna min ba'dhi nnasi, wana madafi, wana midfaia, wana mizinga. Kuna watu wana mizinga, unajua kifaru kile na mizinga yake inarusha kombora linakwenda linadondoka linadamirisha mji mzima. Sasa kuna watu wana mizinga ya makombora ya matusi na masimulizi na uumbufu na mambo yasiyoweza kuzungumzika katika msikiti, yakitoka katika midomo yao yanatua kwa wake zao. Yanatua wapi? Kwa wake zao. Hii hadithi Bwana Mtume anatuonyesha aina ya mtu kuchunga mawazo na hisia na heshima ya mkeo. Hata katika hadithi nyingine anasema idha tala ghaibatu ahadikum fala yatruku ahlahu lailan, mmoja wenu akiwa mbali safari yake muda mrefu, wakati wa kurudi nyumbani asiende nyumbani wakati wa usiku, asigonge mlango wakati wa usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaacha kitu katika mafunzo. Angalia adabu raqi wa muthlun wa qiyamul islami. Angalieni ndugu zangu, anasema si umesafiri umekaa muda mrefu, labda uko Dar es Salaam huko muda mrefu, pengine miezi mitatu minne hujarudi, upo kule. Sasa siku ya kurudi usirudi usiku, watu wamelala, wagonga mlango. Fala yatrukanna ahlahu lailan. Kwa nini? Usije ukenda ukakuta mambo ambayo hukuyapenda, au ukawahariji watu wa nyumba, mke wako ukamtia waka. Sasa umekuja sasa hivi, tutafanyaje? Mimi mwenyewe siko katika hali njema. Ndio maana wanawake wanapenda kujua mumewe anakuja lini. Nitakuja mie, niambie lini unakuja. Siri, surprise. Hamna surprise hizo. Mwambie siku fulani nitakuja. Hata kama huo usiku utakwenda, Bwana Mtume sala salam hakukatazi uende usiku, lakini an yakuna ahlul baiti ala ilm, watu wa nyumba, mwenye nyumba awe anatambua leo bosi ataingia hapa saa 8 usiku, awe anatambua. Sawa, awe anafanyaje? Anajua kama utakuja, lakini utagonga mlango saa 8 usiku. Leo atakuja, lakini ataingia usiku sana, lakini hakuna habari usiingie usiku. Mtume alikuwa anawakataza. Ndio maana ukisoma sira ya Bwana Mtume utakuta wanakwenda karibu, watafika, wanapiga kambi pahala, afu anamtuma mtu anamwambia, waambie huko tuko karibu kufika, salamu zinafikishwa. Au anafikia msikitini, anasali rakaa mbili, watu wote pale mjini wake zake wanapata habari kwamba bwana ameingia. Anatoa fursa ya maandalizi kule nyumbani. Wewe unaenda upate kuona, mimi nikiondoka kuna watu wanakuja hapa, anataka kwenda kufumania, anafungua fungua nayo, anafungua mlango polepole, anaingia. Haitakiwi kwa Muislamu. Hii inaitwa takhwinu zauja. Kwanza unakuwa unamfikiria mtu mabaya na haitakiwi, alafu unamchunguza mtu. Qur'an inasema ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun. Nini inasema? Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu alfusuq ba'da aliman wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann.
Inna ba'dha dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Sasa pahala ambapo hakukuwa na haja ya tajassus, usifanye tajassus. Hakukuwa na haja ya wivu, usifanye wivu unaokutoa katika mipaka. Kwa hiyo unaambiwa useme nitakuja au usiende, nenda mchana jua linawaka, au asubuhi, au wakati ambao sio usiku. Lakini la yatrukanna lailan, usiwaharij, usiwatie jekejeke, usiwatie taabuni. Wenyewe wanataka wajiandae, labda wanataka kutia hina, wanataka kujipamba kwa ajili wewe unakuja tena iwe harusi. Hata kama harusi imeshapita zamani, lakini ujaji wako inatajaddad harusi mara kwa mara. Sawa? Unaona vijana sasa wanatamani kuoa. Hivi vitu Mtume swalla sallam amevichunga na amewafunza Waislamu wavichunge, kwa sababu ndani yake kuna haki. Sababu muraatu shuuri zaujatik, unachunga hisia za mkeo. La tajrahaha bifilin au biqauli, usimjeruhi mke wako kwa kitendo au kwa neno. Yale maneno mabaya mabaya, machafu machafu, kama unayo tafadhali yameze wakati unaongea na mwenzako, yafiche. Hatukunasihi ukamwambia yoyote katika watu maneno machafu wala mabaya, lakini kuna watu wanasema mimi hodari wa kutukana bwana, usinione hivi, mimi naweza kukutukana masaa mawili bila kutia neno zuri hata moja, nikakuchafua kwa makombora ya matusi, hata maji ya Zamzam ya Maka yasikukoshe. Watu wapo watu aina hii. Wengine wanakodishwa sasa, twende ukatukanie mtu fulani. Sasa hapa umefika, umefika hapa. Atatukanwa huyo mtu asisahau katika maisha yake. Wapo arbabu shataimi wasab, ambazo sio khuluq za Kiislamu. Bwana Mtume anasema sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr, matusi watu kutukanana Waislamu ni ufasiki. Na vijana wetu wa leo, kama hujajua kutukana hujashtuka bado. Kama hujajua kutukana, bali katika baadhi ya miji matusi ndiyo salamu, ile tusi tusi ndio asalamu alaikum, watu wanajibizana, anatukana na yeye anarudisha tusi, ndio asalamu alaikum wa alaikum assalam, lakini ya kimatusi wenyewe wanajua matusi yake. Subhanallah, ulimi wa kutukana kila wakati, utastakimu vipi kumtaja Allah na kusoma Qur'ani na kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ulimi umezoea kutukana. Kuna bwana mmoja ananihadithia, anasema alikwenda katika nyumba fulani, kuanzia baba, mama, mtoto mpaka paka wanatukanwa, mpaka paka wa ile nyumba, fulani fulani fulani, matusi tu. Baba anamtukana mwana, mwana anamtukana baba, babu anamtukana mjukuu, wote utafikiri ile nyumba nzima ni masna, ni kiwanda cha matusi, na ni nyumba za Kiislamu. Mpaka sisi Waislamu hasa watu wa pwani tunakuwa tunaogopewa kwa kutukana tu, wallahi alazim, unaogopwa kwa kutukana. Mswahili huyo bwana hata kutukana. Na kuna matusi mengine latest kabisa, hata hujawahi kuyasikia wewe utayasikia kwa baadhi ya watu. Alafu yeye anakwenda anaona kama ni sifa ile yeye kuwa hodari katika kutukana. Nimemchaba kweli kweli, umeona, shuhudieni, na siku nyingine live mtaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahasinukum akhlaqan aqrabu minni manzilatan yawm alqiyama, waliokuwa na tabia safi nzuri ndio watakaokuwa karibu na Mtume siku ya Kiyama. Allah tujalie miongoni mwao. Kwa hiyo pale nyumbani ukitaka kuongea na mwenzako uwe selective, uwe mtu wa kuchagua, hili litamkera, hili halitomkera, hili litamfurahisha. Liannaka tar'a shuuraha, kwa sababu unachunga zile hisia zake usije ukamvunja. Kwa hiyo usimsengenye, usimuumbue, usimtukane, usimtusi, usimshushe cheo chake, usimbeze. Zote hizi zinamjeruhi.
Ndio maana Mtume alipoulizwa na mmoja katika masahaba, ya Rasulullah, ma haqu zawjati ahadina alai, ya Rasulullah, mtu mmoja kati yetu haki ya mkewe ni ipi anayopaswa kumfanyia? Ma haqu zawjati ahadina alayhi ya Rasulullah? Qala an tut'imaha idha ta'imt wa an taksuwaha idha iktasait wala tadrib alwajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bait. Iangalieni hadithi ya Mtume. Haki ya mmoja wetu kwa mkewe ni ipi ya Rasulullah? Asema mlishe chakula unachokula, yani kwa kadri ya uwezo wako, mvishe nguo unazovaa kwa kadri ya uwezo wako. Lakini wakati wa kumtia adabu, ukisikia mke anapigwa, usifikiri ni kama wanavyopigwa maboksa kwenye ringi. La tadribi alwajh, usipige uso, kwa sababu ni pigo ghaira mubarrah, lisiloumiza. La taqta'u wala takhdishu, halikati. La tuksiru adhman wala takhdishu lahman, alivunji mfupa wala halichuni ngozi. Ni kumshtua tu mwanamke, sio kumpiga makonde ukamvimbisha jicho limevimba hivi, mashavu hivi na jino limetoka, alafu usiku naambia njoo mke wangu, njoo njoo. Aje wapi? Umeshamvimbisha vichwa kila pahala, we utapiga busu wapi? Jicho limetoka kama hivi, haiwezekani. Nasema walan yadriba khiyarukum, na waungwana waliokuwa bora hawatopiga wake zao. Mtume anasema lan yadriba khiyarukum, hawatopiga wazuri wenu wabora wenu. Kwa nini? Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mzuri kwa mke wake na mimi mzuri kwa wake zangu. Rasulullah anasema sallu alaihi. Mafunzo haya huwezi kuyapata pahala pengine. Adabu na khuluq hizi za kuchunga hisia za mwenzako huwezi kuzipata isipokuwa kutoka kwa muallimuna al-akbar Sayyiduna Rasulullah Muhammad, yeye peke yake. Soma kutoka kwake. Baada ya hapo, ukifika nyumbani unapima mizani ya maneno, unakuwa kama msanii unakiongea na mwenzako, unaangalia zuri, unasema baya, piga break. Kuna baadhi ya watu wana tabia ya kuwatukana wake zao mbele ya watoto wao. Hii ni moja katika mambo yanayomjeruhi vibaya mwanamke na kutochunga hisia zake. Watoto mmewazaa nyote ndio, lakini usije ukamtukana mwenzako mbele ya watoto au mbele ya watu. Kama mnataka kutukanana, mchukue mke wako, nendeni ndani huko, mfunge mlango, alafu tukananeni sasa. Sio mbele ya watoto, sio mbele ya watu majirani, sio mbele ya mtu yoyote mwingine, aone namna gani mtu anavyomtukana na kumgomba mkewe. Hatusemi utukane, kama imebidi sasa we ni mtukanaji hodari, ni katika watu ambao wanaona kama kwao matusi ni tasbih, mchukue, ingia naye nyumbani alafu mtukane siri, hakuna mtu mwingine anaona. Lakini ama unamtukana mbele ya watoto, unamgomba mbele ya watoto, alafu unawaambia sasa, nyinyi nawaambia mama yenu hana akili huyu. Watoto unawaambia mama yenu, alafu wao wanapata ile, kumbe mama hana akili, ndio maana anatutesa sisi, kwa sababu wamepata wapi? Kwa baba yao. Hili ni jambo kubwa sana ambalo watu wanakosea wakidhani kwamba wanapatia. Au mama anasema vile mbele ya watoto kwa baba, baba yenu huyu mimi hata sijui ilikuwaje akanioa huyu, hana akili. Ah, kumbe baba hana akili. Hao watoto nao watakuwa wajeuri kwa baba yao kwa sababu tayari. Na hizi tabia hizi watu wengi sisi tunazifanya, ndugu zangu. Mama anaongea na watoto wake au baba anaongea na watoto wake maneno mabaya kuhusu mzazi mwingine, anawafunza sasa, akiwatumeni baba yenu kataeni, akiwaambia kitu fulani, msisikili mpaka niwaambie mimi. Sasa wewe unawafundisha nini watoto? Unawafundisha kumdharau mzazi mwenzako au mama yao au baba yao. Hizi tabia zipo katika baadhi ya majumba yetu. Watu wanaona kana kwamba huu ni ustaarabu, lakini huu ni uvunjwaji wa haki za msingi katika huququ zaujia.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake, angalia mpaka mafunzo kwamba ukisafiri, ukishafanya mambo yako tu haraka rudi nyumbani, kwa sababu wamekumisi sana, wanakuhitaji na kuweko mbali ni adhabu. Safari ni adhabu kwako, ni adhabu kwa wale unaowaacha wanaokupenda, ndio wanatamani utarudi lini. Na siku hizo za Bwana Mtume hata ilikuwa hakuna simu. Leo haijambo, simu zimejaa, lakini pia si kigezo kwamba tena watu wangu mimi naweza nikakaa mwaka miaka miwili, safari itabakia na ile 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 na tabu zile zile zitakuwepo bado, kwa sababu kuwepo kwako si sawa na kutokuwepo. Waarabu wanasema laisa alkhabar kaliyan, kuona si kama kusikia. Kuna mambo mengine sauti utasikia tu nini nini, lakini kuna haki nyingine hazitekelezeki mpaka uwepo mwenyewe. Ndio lazima uwepo, ndo mambo mengine yakae sawa. Huwezi tu ukakidhi kila kitu kwa barua au kwa simu au kwa internet au kwa mitandao au kwa Skype sijui nini au na nini. Hapana, hivi vitu vyote havina thamani kama wewe mwenyewe ukiwa mbele ya mwenzako. Ndio maana Mtume akakwambia ukimaliza mambo yako haraka rudi nyumbani, na ukirudi nyumbani usirudi usiku, na ukirudi usiku iwe ushatoa salamu kwamba mimi nitakuja, lakini ujaji wangu itakuwa usiku, ili watu wapate kuwa na habari kwamba unakuja usiku saa 8. Sio unakuja saa 8 usiku bila taarifa kama mwanga, maana ndo time zao. Hapana, mnatakiwa uchunge hisia za mwenzako. Hii inatupeleka kule katika kauli yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, waashiruhunna bilma'ruf, tangamaneni nao wake zenu kwa wema. Wema ni lugha pana sana, itachunga maneno. Ukiongea naye maneno mazuri ni wema. Wema itachunga vitendo, ukimtendea mwenzako vitendo vizuri ni wema. Wema utachunga hata kutizama, kumtizama mwenzako. Unamtizama vipi mke wako nyumbani? Ni siri yako, lakini nakwambia hata jicho lina message. Unaonaje mimi kama nitamtizama mwenyekiti? No, shekhe leo anataka kuniua nini? Sasa hiyo hayo sio macho ya kuwatizama wapenzi wako, na hakuna mtu mpenzi wako mkubwa kama mkeo, kwa sababu yeye ndo bandari ya moyo wako. Moyo wako si unatua pale, yeye ndio mlezi wa watoto wako. Wewe unasafiri unakosafiri, hata kama huna safari yote, kazi yako kukaa maskani tu, watoto unamwachia yeye. Yeye ndio kila kitu pale nyumbani, ni waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo wewe unafanyiwa pale. Sasa vipi umtukane? Vipi umjeruhi? Vipi usichunge hisia zake? Vipi usimthamini? Na hapa ndipo panapoharibika, na ndoa nyingi sana zinakuwa hazina thamani kwa sababu zinakuwa hazichungi huquq zaujia. Watukufu wa Islam, ashiruhunna bilma'ruf imefasiriwa na masahaba kwa vitendo. Saidna Umar alipotaka kuwapa watu mfano wa ashiruhunna bilma'ruf aliwaambia hivi, msikilizeni Umar: yanbaghi an yakuna arrajulu lizawjatihi kasabi, mwanamme anatakiwa kwa mke wake awe kama mtoto. Mwanamme anatakiwa awe kwa mkewe kama mtoto. Fa idha iltamasuhu wajaduhu rajulan, lakini watu wakimpekua wanampata kumbe si mtoto, ni gentleman, ni mtu na shughuli zake. Lakini alivyokuwa mbele ya mke wake alionekana kama nani? Kama mtoto. Hivyo ndivyo alivyokuwa Umar kwa wake zake. Omar yule aliyokwenda mbele ya magogo ya Makureshi akamwambia, kesho mimi nasafiri hijra, kama kuna mtu anataka mwanawe awe yatima anifuate. Ulisikia maneno hayo anawaambia? Kuna mtu anataka kumfanya mkewe mjane anifuate. Kuna mtu anataka kumfanya mamake hana mtoto, basi faliyatba'ni waraa hadha alwadi, anifuate mimi namsubiri. Lakini kwa mke anasemaje? Unakuwa kama mtoto. Na ndio maana wakati wa ukhalifa wake alikuja bwana huku amegombana na kuzozana na mkewe, anasema lazima leo nikashtaki kwa Amiri al-Mu'minin.
Mke wake ananyanyua sauti, anamgomba nyumbani. Imefika wakati wake zetu wanakuwa juu. Dunia gani imeharibika? Anakwenda kwa Amiri Muuminin, anagonga mlango, anasikia huko ndani moto umewaka. Nyumba ya Amiri Muuminin, mke wake Umar ibn Khattab, sauti iko juu. Umar anasema, anagombwa, kimya. Yule bwana anasema sasa, which is which? Mimi nimetoka huku kuleta kesi, naipata kesi zaidi ya yangu katika nyumba ya Amiri Muuminin. Sasa nipeleke wapi kesi yangu mimi? Akaona hata hana haja kufungua mlango wa Amiri Muuminin. Yule bwana akageuza mgongo, anarudi kwa sasa. Basi Omar anafungua, anamuona mtu anakwenda. Na vipi, si umegonga? Anasema basi nimeshapata fatwa basi. Anasema njoo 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 njoo. Kulikuwa na nini? Alisema mimi mke wangu kaninyanyulia sauti, tumezozana, tulikuwa tunasema kitu lakini tukapishana lugha na kauli, nikasema nije nishtaki. Nimekuja kushtaki, napata mke wewe kakunyanyulia kuliko kwa mke wangu. Omar akamwambia sikiliza, hawa wake zetu tuwachukulie. Akamhesabia, huyu ananipikia, ananifulia, ananadhifisha nyumba, mimi mwenyewe ananilea kama mtoto, mambo mengi ambayo mimi ananifanyia huyu, wala mengine hajalazimishwa na sheria, ananitendea. Lakini sasa kwa nini nisimvumilie na yeye akinyanyua sauti kidogo tu mbele yangu? Afala ahtamilha, afala asbir alaiha, kwa nini nisio na subra? Sasa hii nayo inakudivert katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema istausu binnisai khairan, istausu binnisai khairan, maana yake chukueni wasia wangu mkakae na wake zenu kwa kheri. Yani khudhu minni alwasiya, huu wasia naotoa chukueni na ufanyeni kazi. Katika tafsiri nyingine istausu binnisai khairan, maana yake utlubu alwasiya min ba'dikum ba'dha, yani chukueni wasia kwa huyu kwa yule kuhusu habari ya namna ya mtu kuishi vizuri na mkewe, kwa sababu mke, ndugu zangu, ndio ulimwengu wote. Ukiishi vibaya na mkeo, we unaishi vibaya katika ulimwengu, na ukiishi vizuri na mkeo, ina maana wewe unaishi vizuri katika ulimwengu. Ulimwengu ndio dunia na dunia ni mwanamke. Ndio maana Mtume akasema khairu matai dunya almar'atu saliha, ad-dunya kulluha mataa, dunia yote ni starehe, lakini starehe bora almar'atu saliha, ni mwanamke bora. Wakauliza mwanamke bora ni nani? Akasema idha nadharta ilaiha sarratka, ukimtizama unafurahi. Wa idha amartaha ata'atka, na ukimwamrisha anakusikiliza. Wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa fi nafsiha, na ukiwa mbali naye anakuheshimu, anajiheshimu yeye mwenyewe, anakutunzia mali yako. Huyo ndo mwanamke mzuri. Wangapi tuna wanawake aina hiyo? Ukimtizama unafurahi, kwa maana yeye mwenyewe ni mzuri au amejipamba kwa ajili yako, na ukimwamrisha anakutii hapo hapo tu anakutii, na ukiwa mbali anakuheshimu, hata uko mbali lakini heshima yako anakuwekea, anakuchungia. Au ndo wanawake wazuri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa ndio ile unayoomba siku zote, rabbana atina fid dunya hasana, almar'atu salihah. Ulama wengine wametafsiri kwamba hakuna hasana katika dunia kama kupata almar'atu alhasana, vingine vitakuja alafia, alhidaya, nani, lakini upate mwanamke mzuri, kwa sababu shaqiyun, atakuwa mtu muovu sana. Man shaqiya fi baitihi walau arada an-nasu jami'an an yus'idu, yule ambaye atakuwa muovu nyumbani kwake, nyumba yake ni mbovu, na ni mbovu kwa maana mke mbaya, atakuwa mbaya huyo, watu wote ulimwenguni hawawezi kumfanya awe na furaha. Huyo atakuwa na huzuni tu, maadamu nyumbani ndo kwenye master. Kwa sababu gani unafikiri? Kwa sababu wanawake ndio jungu, ndo transformer, jungu kuu la ule utulivu uliotangazwa kwamba wanaume wapate. Isome kauli yake Mwenyezi Mungu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa alama zake Allah na miujiza yake na zilizo wazi wazi kabisa ni kujalia wanawake kwa ajili yenu ikawa ni utulivu wenu nyinyi wanaume. Sasa je, ikiwa transformer hiyo ya utulivu yenyewe haikutulia, hapo ndipo tunapoharibikiwa. Unakuta mtu anakwenda hajui anakokwenda, anahangaika hajui anachohangaika, anapiga mbizi katika dunia pasipokuwa na maji, anapiga gema pahala palipokuwa na maji bali anamtafutia waifu na mke tu, na huko nyumbani hakuna utulivu wote. Akija naambia ndo nini, kuranda kote huko umekwenda kuhunika, umekuja wewe tu, umekuja wewe tu, na tusi ndani yake. Mwanamke huyu hafai, kwa sababu utulivu utakosekana. Utulivu. Mtizameni baba yetu Adam aliposhushwa. Baba yetu Adam alishushwa katika ardhi ya India, Al-Hind. Kashuka India. Mke wake, wanachuoni wa tarikhi wanasema alishushwa Jeddah pale Saudi Arabia. Sasa Jeddah, ndio maana wanasema hata ili neno Jeddah maanake jadda. Jadda maanake kwa lugha ya Kiarabu ni bibi, yani bibi kwa Kiswahili cha watu wa Mombasa nyanya. Nyanya sio tungule, kwa Kiswahili chao maana yake yule mzazi wa babako, bibi. So sisi watu wa Unguja tunasema hivi bibi. Bibi ndio lile jiji likaitwa Jadda kwa sababu ndio aliposhuka bibi yetu, mama yetu wa kwanza kabisa, huyu bibi Hawa. Sasa wewe fikiria kutoka India mpaka kuja huku Jidda, sio mwanamme alitafutwa na mwanamke, bali ni mwanamke alitafutwa na mwanamme. Ina maana baba yetu Adam alitoka kule akatembea, akawa anaranda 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 na anamtafuta mke wake, kwa sababu utulivu haupatikani, mpaka akaja akampata huku. Ndio hiyo katika maneno ya wanahistoria wanasema hizo Arafat liannahuma taarafa au Muzdalifa liannahuma izdalafa fi hadha almakan, ni katika maneno yao bighadh an-nadhar an sihhati al-khabar, lakini ndo vitu katika iktibasi zao wana historia ndio wakakutana huko Arafat, ndio ikaitwa Arafat kwa sababu wakajua na ala, ndio wewe uko wapi? Mimi nakutafuta siku zote na mimi pia nakutafuta. Kumbe mwingine yuko tu pale pale atafuti, lakini mtafutaji alikuwa mmoja tu kutoka India mpaka Arabuni. Angalia distance hiyo, lakini ni nani aliyetafuta? Mimi na wewe ndo tunatafuta. Siku nyingine tunatumwa kwenda pahala kuposa, mpaka tunajiuliza huyu jamaa alifikaje huku? Usiulize alifikaje. Adam alifikaje kutoka India kuja mpaka Jeddah, Maka? Anatafuta nini? Utulivu. Utulivu haupatikani bwana. Kuna vitu bwana vikiwa havijakaa sawa, hata akili haikai sawa. Unaona unaongea ongea tu, lakini bado kuna mambo hayajakaa sawa. Na kwa ajili hiyo Mtume anasema istausu bin nisai khairan, wausieni watu kukaa na wake zao vizuri, au chukueni wasia wangu utumieni vizuri kukaa na wake zenu, au chukueni wasia kwa baadhi yenu kwenda kwa baadhi nyingine kuhusu suala zima na kukaa vyema na wake zenu. Kwa nini? Fa innal mar'ata khuliqat min adh-dhila, kwa sababu mwanamke ameumbwa kwa ubavu, yani kwa kiungo kilichopinda. Wa inna a'waja ma fi inna a'waja shay'in a'la, na kilichopinda ni sehemu yake ya juu. Katika kuumbwa kwake mwanamke amepinda, na kitu kilichopinda katika maumbile yake kiko juu, kwa maana kwamba hapa kichwani hapa, na kichwa ndo kuna akili, na kichwa ndo kuna ulimi, kuna mdomo. Kwa hiyo yale mapindo ya mwanamke yako hapo, anaweza akakukera, anaweza akafanya kitu kama ukaona si cha kiutu uzima, ni cha kitoto. Yani kuna mapungufu mapungufu mengi, ndio maana ya kupinda. Tunaelewana?
Sasa Mtume anasema in dhahabta tuqimuhu, ule upindo uliyepinda ukienda kuurekebisha, ukitaka kuurekebisha, kasartahu, haurekebishiki, utauvunja. Badala umepinda utauvunja kabisa. Si unataka kurekebisha kwa umepinda, huyu lazima nitamnyoosha mimi. Na wanaume wengine wanasema niachieni mimi, si amepinda huyo, nitamnyoosha, nitamnyoosha. Sasa Mtume anasema in dhahabta tuqimuhu kasarta, ukienda kuunyoosha unauvunja kabisa. Wa in taraktahu, na ukiuacha, sema lam yazal a'waj, utakuwa umepinda vile vile. Fastausu binnisai khaira, la kufanya ni kuhusiana, kukaa nao kwa kheri na kuvumilia na kuwa na maneno mazuri na kutoa jeruhi na kuishi nao. Maanake we fungia macho baadhi ya mambo, kwa sababu hawawezi kuwa sawa sawa na wewe. Wewe mwanamume una nguvu, wewe unaweza kuvumilia, unaweza kusubiri, ni strong, lakini wao ni madhaifu, hawana subra, hawezi kuvumilia, ni madhaifu wa nguvu na vyote hivi. Sasa ndio maana wewe ukakabidhiwa talaka tatu hizi, sichukue wewe, ni haki yako wewe. Sisi hatutaki kumpa mkeo talaka, tunakupa wewe ambaye uko strong, mwenye akili, mwenye elimu, mwenye busara, mwenye hikma. Sasa wewe zitumie patapokuwa haja, vinginevyo tukizichukua kwako tukimpa huyu utaachwa wewe. Mnaonaje wangepewa wake zetu talaka, eh? Ingekuwa mtihani. Maana wewe kitu kidogo tu, bwana, mimi nakwambia utaniacha. Sasa je, ingekuwa nazo yeye, ingekuwa talaka nyingi sana zile. Lakini sasa wewe uliyepewa tasarruf, ukiona hapa hapa na umeambiwa usizitumie zote, usizitumie zote. Hapa sasa hivi bwana, hatuelewani, inabidi nitumie talaka. Sasa ile haki ya talaka inakuja hapa, lakini sasa moja nakupa, ile moja ni kama yellow card pale viwanjani, ni onyo unapewa. Kwa hiyo hii moja bwana, nakupa talaka, kajirekebishe na mimi nijirekebishe. Ikiwa utaona kuna haja ya mimi nawe kuwa pamoja, utarudi. Kama hakuna haja, sasa itakuwa vinginevyo, kuna masala mengine. Kama atarudi, kuna nyingine tena utatoa, ukiwa mambo hayakwenda vizuri. Mwisho ipo nyingine ya tatu. Lakini kuna vidume hutoa zote kwa mpigo, na wengine huongeza hata saba nakupa, sio tatu, mie saba nakupa, mbili zako, mbili za dadako, mbili za kakako, moja ya babako na moja ya mamako, na kuacheni family nzima. Unasema hivi. Alafu baada ya mwezi mmoja anakuja huyo huyo alioacha talaka saba, mimi bwana alikuwa shetani. Ah, shetani wewe! Shetani gani? Shetani mnamuingiza tu katika mambo, hata Ramadhani saa nyingine hayupo. Shetani sikafungwa jamani, watu wachana katika mwezi wa Ramadhani. Wanasema shetani, namtaka mke wangu, baba mkwe nisamehe, unaomba na uliwapa talaka wote hao, umesahau sasa. Kwa hiyo istausu bin nisai khairan, kaeni na wake zenu vizuri, muwahusie mambo ya kheri. Fa innahunna, kwa sababu wao khuliqna min ad-dhila, wameumbwa kutokamana na kiungo kilichopinda, na kiungo kilichopinda kiko juu. In dhahabta tuqimuhu kasarta wa in tarakta lam yazal a'waj fastausu bin nisai khaira. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu insha Allah kwa wakati wetu namna ulivyokwenda aturuzuku wake wenye kheri na baraka, wake ambao wanavumilia na kusubiri, na sisi tuwe na akili na hikma ya kuishi nao. Leo insha Allah tutastop kidogo darsa kwa sababu kesho tutapata safari ya kwenda hapo Dar es Salaam, sio Burundi, hapa Dar es Salaam. Karibu insha Allah, na mialiko miwili mitatu, alafu siku ya Alhamis natarajia kwamba nitakuwa nisharudi insha Allah kwa ajili ya kuendeleza darsa zetu. Lakini pia darsa zinaendelea katika msikiti wetu hapa, Sheikh Khalid kesho na kesho kutwa, Sheikh Shamim, na siku ya Ijumaa vile vile Sheikh Khalid tarudi. Kwa hiyo tuendeleze darsa hizi mpaka Ramadhani kuisha insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim wahdina wa waffiqna lilhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati hiya ma'aduna birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.